Katika maadhimisho ya miaka 20 ya NUDBA Group ya Toronto, Canada, The Desk and Chair Foundation imekabidhi vifaa vya kujifungulia kwa akina mama wajawazito zaidi ya 140 katika vituo vya afya vinne vilivyoko wilayani Chato mkoani Geita. Vifaa hivyo vilivyofadhiliwa na akina mama wa NUDBA Group vimepokelewa kwa shangwe na nderemo na akina mama wajawazito ambao wengi wamesema wamekuwa wakipata changamoto kubwa katika maandalizi ya kujifungua kutokana na wengi wao kutokuwa na uwezo wa kununua vifaa hivyo.
Mimi binafsi nashukuru sana, wamama naona wamefurahi kwa kupata zawadi. Nahisi wamesahau wanatumia makaratasi, nahisi walivyopewa ile kapeti ile ambayo haina makelele, na wao wenyewe mmeshuhudia walivyofurahi. Baada ya kusema hayo, ninasema asante sana hata kwa uongozi wa wilaya na wadau pia, wabarikiwe. Mwakani tupewe tena. Hawa ni wamama 60 tu, lakini tuna zaidi ya wamama wengi sana wanaokuja kliniki.
Idadi ya akina mama waliopata zawadi hiyo imeonekana kuwa ni sehemu ndogo sana ukilinganisha na takwimu ya wajawazito wanaoripoti kliniki kwenye vituo hivyo kila mwezi. Wameomba juhudi za makusudi ziongezwe kwa wadau mbalimbali ili kuweza kuwafikia wajawazito wengi zaidi ambao wengi wao hulazimika kutumia vitu visivyokuwa rafiki kwa wanaojifungua kutokana na hali duni ya maisha.
Kwa kawaida kwa mwezi tunapata wamama 550 mpaka 600 kwa mwezi. Kwa upande wa vifaa changamoto ni kubwa, uwezo unatofautiana. Kuna yule ambaye anaweza akapata maandalizi yote kwa wakati, lakini kuna wengine unaweza kukuta mpaka anajifungua anakuja hana maandalizi. Kwa kama nilivyosema, kwa hao mama waliopata leo, nahisi wao wenyewe wamefurahi.
Wameomba juhudi za makusudi ziongezwe kwa wadau mbalimbali ili kuweza kuwafikia kina mama wengi zaidi ambao wengi wao hulazimika kutumia vitu visivyokuwa rafiki kwa wanaojifungua kutokana na hali duni ya maisha.
Nitaka niseme tu kwamba The Desk and Chair Foundation mmekuwa marafiki wa kweli. Ndugu zangu, kama hamjui, hawa ndio wamekuwa wakituletea wheelchairs. Kwa hiyo maua yao makubwa tuwapeni. Kwa leo wametuletea zawadi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya uongozi wa wilaya ya Chato niwapongezeni sana The Desk and Chair Foundation ya Mwanza. Mungu aendelee kuwabariki, lakini tufikishie salamu kwa wafadhili wetu. Hii ni zawadi muhimu, tumeipokea kwa furaha kubwa sana. Lakini mfahamu kwamba Chato pia ni eneo lenu la kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisheni sana.
Naitwa Ezra Yuda, ni mratibu wa huduma za afya uzazi na mtoto kwa wilaya ya Chato. Nipende kushukuru NUDBA Group kwa msaada wa Delivery Pack ambao wameutoa takriban pisi 140 kwa wilaya ya Chato ambao zitawanufaisha akina mama wajawazito kwa wilaya ya Chato. Tumeona kwenye delivery pack kuna vifaa vingi ambao vitamsaidia mama wakati wa kujifungua ambao vimeorodheshwa, ikiwa kuna urinary bag, catheter, cannula, kuna maternity pad, Macintosh na vitu vingine vyote kama vile cotton wool tumeziona zipo kwenye paki ya mama. Hii inaashiria nini kwa akina mama ambao wenye uchumi wa chini ambao hawakuwa na uwezo wa kupata hivi vifaa? Sasa kwao wamepata neema ya kupata hivi vifaa, wanapoenda kujifungua wasipate changamoto ya ukosefu wa vifaa tiba. Kwa hiyo pia itaongeza chachu kwa akina mama kujifungulia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini pia chachu kwa akina mama ili waweze kupata huduma bora. Kwa hiyo tuwashukuru tena na tuwakaribishe tena, kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Chato huwa tunaweza kuzalisha kina mama 1800 mpaka 2000 kwa mwezi mmoja. Hivyo tunaweza kupata misaada mingi zaidi, na tuna vituo ambavyo vinazalisha sasa, tuko vituo 41. Leo tutafikia vituo vitatu, vinne, lakini tuna vituo vingine ambavyo tutafikia. Kwa hiyo tutakapopata msaada mwingine zaidi utaongeza chachu kwa kina mama. Hivyo nitoe shukrani zote kwa NUDBA Group kuendelea kusapoti kwa sehemu nyingine ambayo wamefanya, lakini pia kwa kugusa kwa huduma za afya, hasa kitengo cha afya mama na mtoto. Asanteni sana na karibuni tena.
Bwanga, kwa niaba ya mama wa Bwanga tunashukuru kwa zawadi mlizotupatia.
Kwani kuna wengine walikuwa hawajaweza kununua vifaa hivi, ila mmetuwezesha. Tunashukuru NUDBA Group kwa zawadi mliotupatia. Mungu awabariki.